Miaka imeisha, miaka imeenda, miaka imerudi, na sasa wanaona ni kawaida tu, na wakapumbazika katika kaida za kila siku za kufanya ibada ambayo ni ya desturi, na wakashindwa kumsubiri Masihi ambaye alikuwa anakuja. Huu ulikuwa ni ujio wa kwanza wa Yesu Kristo, lakini sisi tunasubiri marejeo baada ya ujio huu. Baada ya Yesu Kristo kuwa amezaliwa, amekufa na kufufuka, na sasa siku zimepita nyingi, huenda kuna kawaida tumeiweka ya kwamba imehubiriwa hivyo, watu wamekuwa wazee, watu wameoa na kuolewa, lakini Kristo hajaja. Lakini makambi haya yanatukumbusha ya kwamba mwendo wetu uwe ni wa kwenda tukimsubiri nani? Yesu ambaye anakuja. Na hivyo Simeoni akatangaza kile ambacho makuhani walikuwa wanatakiwa watangaze. Tumeimba wimbo mzuri na tutaendelea kuimba ya kwamba tupige panda ya makelele ya kwamba Yesu yuaja tena. Panda hiyo kama tusipoipiga sisi, ili hali tunamsubiri Yesu Kristo, Bwana anao watu ambao hao ni wanamcha, ambao hao wana Roho Mtakatifu, ambao hao wanasubiri marejeo ya Yesu Kristo, watapaza sauti. Hata kama sisi ambao tumepewa nuru hiyo hatutaweza kuizungumza. Na hivyo Simeoni anatukumbusha ya kwamba Bwana anakuja, hebu na tukubali kubaki tukimsubiri, ili hali tukijua ya kwamba siku zimebaki chache, tusipoteze tumaini. Lakini alikuwepo mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Ana. Huyu alikuwa ni mjane, amedumu kwenye ndoa kwa miaka 7 na miaka 80 ameishi akiwa ni mjane. Halo, miaka mingapi? Miaka 84 amekuwa ni mjane, na alikuwa na umri, huenda alikuwa na umri zaidi ya miaka hii 84, maana ameishi katika miaka hiyo akiwa ni mjane, lakini alikuwa anamsubiri Yesu Kristo, naye alidumu katika ibada akifunga na kuomba. Wanawake walioko hapa, huenda waliokata tamaa, huenda wengine ni wajane, mambo ni magumu, lakini haipaswi kupoteza tumaini la kwenda tukimsubiri nani? Yesu. Ana alidumu katika maombi, alidumu katika kuabudu hekaluni, na yeye akatoa unabii, watu akawaambia habari zake ya kwamba Masihi amekuja. Na ndivyo tunavyoambiwa ya kwamba